Hatta idha jaa ahadahumul mautu tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun, mpaka mmoja wao unapomfika umauti, unapofika muda wake wa kuondoshwa katika ulimwengu, tawaffathu rusuluna, wajumbe wetu wanamua mara moja, wa hum la yufarritun, wala hawapotezi muda hao. Muda ukifika ndo wazungu wanaita net, wakati ule ule wanafika kutoka mbinguni. Unaona vidume tu vimeteremka. Mimi naviita vidume. Kwa sababu gani naviita vidume? Ghiladhun shidad, kwanza wakali, alafu wana nguvu, wana hasira, alafu wana nguvu za ajabu. La yasuna Allaha ma amarahum, sifa yao nyingine hawamuasi Mwenyezi Mungu analowaamrisha. Wayafaluna ma yumarun, na wanafanya yale yale wanayoamrishwa. Malaika mchezo, akina Sayyiduna Israil alayhi salatu wassalam kamfata mpaka mwalimu Uingereza, Mwalimu Nyerere Israeli. Unafikiri mchezo kidume huyo? Kidume kimemzukia huko huko Ulaya mwalimu. Si unakumbuka mwalimu alikuwa anaumwa siku zile 99 ile, akaenda Uingereza kutibiwa, Mtakatifu Thomas. Basi muda ulipomalizika, Mungu akampa amri Sayyiduna Israil, teremka huko huko Ulaya. Akashuka Uingereza, akaenda akachukua roho ya mwalimu akarudisha kwa Mungu. Tukaletewa mwili hapa, tukauaga pale uwanja wa Taifa, alafu jazakumullah, tukaenda tukaupumzisha kule Butiama. Sasa ishakuwa miaka 12 sasa, miaka haikawi. Mwalimu hatunaye tena miaka 12 sasa, toka 99 Sheikh. Allahu Akbar. Kamfata mwalimu Uingereza, atashindwa kukufata wewe kule na Njilinji Mtwara kweli? We mjumbe wa nyumba kumi kumi una cheo gani we Israeli asikufate? Kawafata watu wakubwa akina baba wa taifa, itakuwa we nani Mzee Nchomeko wa kule nani Mahuta Newala, hatari sana, au Kitangari Mtwara. Watukufu wa Islam, ni lazima tuangalie sana, tuangalie mambo haya, tutahadhari sana na siku ya kutolewa roho. Alafu Mungu alivyokuwa fundi, hebu tizama wewe, katuficha wewe na mimi, katuficha. Mwenyezi Mungu atulinde. Balaa kubwa shekhe, unaweza kufanya mchezo, kumbe ndo kidume kishaamrishwa kije kukuchukua. Anakuchukua, unakunywa ulevi, unafikiri mchezo utafikia wapi unafikiri? Au anakuchukua mahala pabaya zaidi kuliko pombe, anakuchukua unamshirikisha Mungu. Ushavua nguo zako uko uchi, umevaa mairizi tu kiunoni unakwanga, alafu ndo muda wa kuondoka akhera ushafika. Utakwenda kusema wanga, mtakwenda kusemaje? Nazungumza kwa sauti kubwa maana wako mbali kidogo nje huko. Hatari sana. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni mwenye huruma mno, kama alivyojigamba mwenyewe ndani ya Qur'ani akasema, inna Allaha binnasi la raufur rahim, hakika ya Mwenyezi Mungu kwa watu ni mpole na ni mwenye huruma. Mwenyezi Mungu anatufanyia upole sana sisi wanadamu na anatuhurumia mno. Na katika sura ya 16 aya ya 61 Suratu Nahli, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema, walau yuakhidhu Allahu an-nasa bidhulmihim ma taraka alaiha min dabba walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma fa idha jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, walau yuakhidhu Allahu an-nasa bidhulmihim, lau kama Mwenyezi Mungu angalikuwa anawachukulia watu dhulma zao, yani madhambi yao na hukumu pale pale, ma taraka alaiha min dabba, asingaliacha mnyama yoyote anatembea juu ya ardhi hii, asingebaki kiumbe yoyote, sote tungeangamizwa hapa, wote wangeangamizwa. Walakin yuakhiruhum, Lakini anawapa muda ila ajali musamma, mpaka kwenye wakati uliopangwa. Mwenyezi Mungu akujalie uwe shehe na wewe kama mimi au kuliko mimi. Sema amina wewe. Lau kama Mwenyezi Mungu angalikuwa anatuchukulia sisi makosa tunayoyafanya alafu na adhabu hapo hapo, asingebaki mtu. Maana hakuna asiyekosea. Walakin yuakhiruhum, lakini Mungu ana desturi yake, anawapa muda, anawachelewesha watu ila ajali musamma, mpaka kwenye wakati uliopangwa. Ule ule wakati aliopanga mwenyewe ndo analeta balaa la kifo au balaa lolote wakati ule. Fa idha jaa ajaluhum, unapofika ule muda wao wanadamu wa kuchukuliwa kurudishwa kwa Mungu, fala yastakhiruna saa, hawacheleweshwi saa moja, hawachelewi saa moja, wala yastaqdimun, wala hawatangulii, hawachelewi ili sali moja, watangulii. Ukifika tu muda lazima uende akhera. Ndo mtu mwanadamu sasa yule aliopuuza puuza mambo ya kheri, kila akiambiwa mambo ya kheri anapuuza, kila akiambiwa anapuuza. Basi siku ile sasa vidume vishateremka, ndo anamwambia Mungu, Rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihina walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun.